Za fidia kwa familia 15 zilizowapoteza watoto wao katika mkanyagano wa shule ya msingi ya Kakamega mwaka jana, mwaka 2020. Kila mmoja wao alipewa fidia ya milioni 1.25. Wazazi wa watoto 15 wakieleza kuridhika kwao na uamuzi wa mahakama siku ya leo.
Hatimaye haki imetumikiwa kwa wazazi wa wanafunzi walioathirika na mkanyagano wa shule ya msingi ya Kakamega mwaka 2020. Katika tukio hilo, wanafunzi 15 walipoteza maisha yao.
For the above reasons, I find and hold that the defendants are jointly and severally liable for the minor's fatal injuries at 100% liability. So I proceed to award of damages for Ibrahim Kiberenge, award of 1,250,000. Lois, award of 1,250,000.
Hakimu Mkuu Linus Kassan ameagiza walipwe fidia ya milioni 1.25 kila mmoja, na hilo liwe funzo kwa shule zote ambazo walimu wanatakiwa kuhakikisha wanafunzi wote wako salama wakati wote, kuonyesha kuwa shule ilishindwa kuhakikisha usalama wa wanafunzi hao.
Hakuna kiwango chochote cha fedha ambacho kinaweza mrudisha mtoto. Hakuna kiwango chochote ambacho kinaweza sema ya kwamba sasa leo huyu mtoto sasa ndio huyu hapa. Hapana. Mimi ni kushukuru tu at least kile kiwango ambacho wamepeana pia ni sawa. Kwa sababu gani? Huu ni mtoto alifariki kupita ambapo tungelizunguka alafu tutoke bila kupata chochote. Kwa hivyo hakuna kiwango chochote, hata leo ukipatiwa milioni 20 haiwezi rudisha ule mtoto. Lakini afadhali pia ionyeshe wale walimu na ile shule ni kwamba waliweka uteketevu shuleni.
Wazazi walionyesha kuridhika kwao na uamuzi wa mahakama, japo walitamka wazi kuwa hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kulinganishwa na maisha ya watoto wao. Wanafunzi hao 15 walikuwa wa umri wa miaka 9 hadi 12 na waliangamia jioni ya hofu tarehe 3 Februari mwaka wa 2020 wakiwa shuleni. Walikufa kutokana na kukosa hewa. Ripoti hiyo imesema kwa mujibu wa ushahidi huo, hakuna mtu aliyetajwa kuhusiana na harakati hiyo na hakuna kitendo cha kinyume kilichofanyika. Ni tukio mbaya tu lililotokea. Wazazi waliopoteza watoto katika tukio hilo walikasirika sana walipopewa ushauri na marehemu Profesa Magoha wa kuweka nyuma yao mambo ya zamani na kuzingatia mambo ambayo ni muhimu zaidi kwa shule. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.